Askofu wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki, Askofu Lawi Afwilile Mwankuga ametuma salamu za pole kwa familia na Watanzania kwa ujumla kufuatia kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, kilichotokea Novemba 27 mwaka huu akiwa nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Askofu Mwankuga ametuma salamu hizo za pole wakati akihubiri kwenye ibada ya Jumapili ya leo iliyofanyika kwenye kanisa hilo Ushirika wa Uhuru uliopo Msimbazi jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa Mungu wa faraja aendelee kuwa faraja ya familia ya Mheshimiwa Ndugulile.
Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki kwa masikitiko makubwa liungane na Watanzania wote na duniani kwa ujumla kwa ajili ya taarifa ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, ambacho kimetokea tarehe 27 siku ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa Kanisa Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki natoa pole kwa taifa na jimbo letu la Kigamboni, na tuwatakie neema hawa wapendwa watakapokuwa na safiri kuelekea watakapokwapo, na wengine tunakuwapo tunapokuwapo, wengine wameimba ni neema tu. Kwa hiyo Mungu wa faraja aendelee kuwa faraja ya familia ya mpendwa wetu aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Nikawa naungana na Zaburi ya 90:12 kwa tunapowatakia heri hawa wote wafiwa, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Amen.